Au kwa mambo fulani. Tusimamie haki. Kazi ya kiongozi wa dini kusimamia haki ambayo tumeagizwa na Mwenyezi Mungu kuisimamia haki, na hii haki ndio itakayoweza kudumu katika taifa letu la Tanzania. Jinsi alivyosema mwenzetu hapa Mwaipopo, ni kweli inaumiza sana kama Watanzania kwa viongozi wetu ambao Mungu ameweka madarakani kutukanwa matusi kwenye mitandao. Hatufurahii. Wakati mwingine Mheshimiwa Rais anachorwa kama katuni, hatufurahii. Mimi nishukuru Mungu kwa ajili ya rais wetu, ni rais mwenye hekima, ni mwenye kifua ambaye hapendi kushambulia, kurudisha mashambulizi. Lakini sisi kama Watanzania lazima tuweze kuichukia hali hiyo. Anapotukanwa kiongozi wetu, umetukanwa wewe. Narudia tena hiyo point. Anapotukanwa rais wetu anayetuongoza, ni wewe umetukanwa. Kwa hiyo usipende kusapoti ujinga ama upuuzi unaoendelea, maana hutaleta tija katika taifa letu. Taifa letu ni taifa lililobarikiwa, taifa lenye amani. Lakini bii yake huwa nashangaa, ni mtu wa kuperuzi sana kwenye mitandao, lakini utakuta Watanzania ambao wako nje ya nchi nao wanaiponda nchi yao. Ni sawasawa na mtoto anayemtukana mama yake aliyemzaa. Una akili unapomtukana mama yako aliyekuzaa, hata kama kuna shida, kuna namna ya kutengeneza, kuna namna ya kushauri. Kwa hiyo mimi ni wataka wa Tanzania tusisapoti vitu ambavyo havileti tija. Katika nchi zilizotuzunguka zitatushangaa kusapoti vitu ambavyo havina tija. Tuendelee kuomba kila mtu kwa imani yake ili amani idumu, na ikifika tarehe 29 Oktoba kila mtu akajitokeze, akapige kula, akamchague rais ambaye au kiongozi ambaye anamtaka. Akimaliza arudi nyumbani, asiende kwenye vijiwe kushabikia. Tusingelipenda kuwa na taifa lenye watu ambao wamevunjwa miguu, wenye ulemavu. Tunapenda kuwa na taifa ambalo watu wanaweza kufanya kazi kwa kusonga mbele.